Mbarikiwa ni nani? Naboth alisingiziwa. Mbarikiwa ni nani? Na kwa nini wewe uamini tu Mbarikiwa huyu? Yeye haitakiwi akutwe na baya zaidi ya mabaya aliyomkuta. Kwa nini wewe uamini hayo? Umemweka Mbarikiwa kwa nani? Umemweka Mbarikiwa ni bora kuliko Yesu. Umemweka Mbarikiwa ni bora kuliko akina ELIA. Umeweka Mbarikiwa ni bora kuliko akina Paulo. Umefika mbali. Soma vizuri maandiko. Angalia vizuri mapito na maisha ya Mbarikiwa. Utakuja kuona hawa baba zetu walikuwa waaminifu zaidi. Amen. Lakini walisingiziwa. Sasa hayo yaishi. Hayo yaishi hapo. Nirudi kufundisha na kuhubiria wewe. Mimi naamini, na ndivyo nilivyokuwa naamini. Mimi naamini hata kama mimi nitashindwa, nizae mtu anayeona naweza akaweza niliyoyashindwa. Kwa sababu mimi ni zao la kuona jitihada, majaribio na mapambano ya waliokuwa wakiniongoza. Niliona walipoishia, niliona uwezekano wa kufanya zaidi ya walivyofanya. Niliona uwezekano wa kufanya zaidi ya walivyofanya. Yaani huwa natamani sana humo ndani asikae mtu ambaye hana mtoto au mtoto asumbui. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ninayohubiri hapa, haya ninayohubiri hapa yanataka kwa namna moja ama nyingine yalete nuru mbele ya maisha yako, yalete nuru katikati ya giza. Yale anasema hata kama mchungaji ataishia hapa, mimi sitaishia hapa, mimi nitafika pale. Hata kama mchungaji ataishia hapa, mimi nitafika pale. Nimewambia jana na narudi tena. Mwanadamu ni ufahamu. Mwanadamu aweza kufika popote anapotaka kufika ikiwa atafahamu.